Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 9 2021, juma la 25 la Kanisa. Sikukuu ya Mtakatifu Mathayo Mtume na Mwinjili. Somo la kwanza linatoka Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 7 na aya ya 11 mpaka ya 13. Na wasii mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuriana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mkichukuriana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na Roho mmoja, kama mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristu. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristu ujengwe, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: sauti yao imeenea duniani mote. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutorea usiku maarifa. Kiitikio: sauti yao imeenea duniani mote. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kiitikio: sauti yao imeenea duniani mote. Injili inatoka Mathayo sura ya 9 aya ya 9 mpaka ya 13. Yesu alipokuwa akipita, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja waketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Naye aliposikia aliwaambia, "Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Injili ya Bwana. Mtakatifu Mathayo mtume na mwinjili, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.